Wako. Lakini je, wamtanguliza Mwenyezi Mungu hapo hapo mjini mwako? Wamtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo hapo mjini mwako? Wamwabudu itakiwavyo hapo hapo mjini mwako? Wenzako walitoka kwa kukosa nafasi ya kumwabudu, wewe hujatolewa, unayo nafasi ya kuabudu, lakini wamwabudu? Wakaja Madina, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vipi atuonesha kiongozi ataka awe katika na hisia na mambo ya wapatao anaowaongoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupokonywa kitu, hakutukuliwa mali, hakutukuliwa nyumba lake. Yeye alisema ya Makka, e Makka, wajua wewe kwamba ndio ahabul biladi, mji ninaopenda zaidi. Walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu minki, lau si watu wako wamenitoa mimi singetoka, lakini wewe Maka ndio nikupendao zaidi, lakini hakuna budi, itabidi nitoke. Lakini alikuwa anahisia kujua kwamba watu wangu wamepokonywa, watu wangu wamekoseshwa. Hisia kama hini turawiduhu kulla waqtin, yamjia kila saa. Hakusema mimi sikupokonywa tosha, alopokonywa tapata mbinguni peponi basi. Kiongozi atakiwa awe na hisia matatizo ya wapatao wafuasi wake zaidi ya wale wafuasi, awe na hamu, awaoneshe kwamba mungapata nyinyi, lakini tatizo naliona limenishukia mimi zaidi. Ikawa Mtume siku zote afikiria namna gani atalirudisha au atalisuluhisha tatizo kama hili. Hawa wamepokonywa vipi? Yale mali walopokonywa nitaweza mimi kama kiongozi wao, sababu wao wamepokonywa ardhi zao, nyumba zao, mali yao, vipi leo nitawaregeshea wenyewe? Wewe uda hiyo kiongozi, watu wako wamepokonywa. Viongozi wetu hutupokonya wenyewe, wao viongozi ndio huyo akatupokonya. Huyu kiongozi huwatetea walopokonywa, lakini viongozi wa leo wao wakiingia kwenye uongozi mwanzo huwapokonya wale atakao kuwaongoza. Subhanallah. Ndio mimi nikawaambia jamanini, viongozi wa Kiislamu msomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi atakaye kumsoma Mtume na akaamua kumuigiza.